Pala na Nash MC Mitihani. Pale nilipoacha kukaba na masela, wanangu kibao maskani walikuwa jela, walopiga bunda wakaishia Lindela, walipotua bongo wakashindwa toa hongo, wakatiwa ngome chini ya ulinzi wa mabwela. Nikagundua siri akili kusaka hela, nilipozipata sio siri, nilikata mpunga kama kiela, mademu alinichuna nikaishia kumbwela. Nikaona sasa mambo ya anasa ni bora kuyaacha, dua zikanihasa, amani na baraka, toa sana sadaka. Nilimshukuru Mungu Mola, amina. Wanga na maadui wote nikawazima, nikaweka nadhiri, lazima huu mwaka na shiri niwe tajiri. Nikavunjwa imani na maneno ya maskani, hata mipango yangu ilikwama njiani. Wengine wakasema nina jini subiani, ruhani wa mitihani. Njaa ilipozidi nikakonda sana, na pili nikachakaa, na hata mavazi yangu yakawa kama kichaa. Nini kinyaa? Na watu wakatangaza Nash ameukwa. Studio tatu habari zikasambaa, wengi walikubali, wachache walikataa, mpaka mwanangu Pala alininyanyapaa. Aya, usipagawe, usichachawe, nenda taratibu, kapanga manani. Usipagawe, usichachawe, utapata jibu, yote ni mitihani. Usipagawe, usichachawe, nenda taratibu, kapanga manani. Usipagawe, usichachawe, utapata jibu, yote ni mitihani. Mwaka ulofuata nikarudi Masasi, kijijini Chigugu, kuanza maisha mapya. Nikazikuta mbegu bibi ameshapanda, pesa nilizochanga nikalimisha mashamba. Baada ya masika mahindi yakashamiri, mpunga ukanawiri, kiacha vitunguu, korosho na pilipili. Mavuno yalipoanza, mtendaji akatangaza wanyama haribifu wamevamia mashamba, wanakula mazao usiku na mchana. Yote nilofanya mwaka huu yakakwama, nikakufuru sana. Mungu angekuwa rama angelinipa lana, matusi nilotukana fadhali ya mwaka jana. Viwanda vya Wahindi vingi nishafanya, kwangu sikuona maana, mitihani kaniandama. Kila nilipokwenda nilibeba lawama, nilipotulia kumbe wana kijiji tena mahasidi bado wakazidi kuona mina faidi, wakanipa kesi ya wizi kwamba nimekwiba pikipiki ya kijiji, nikafungwa msobe na lundo la mashahidi. Namshukuru Mungu, pili mzee Udugu aliyetoa kauli pale kwenye shauri, pikipiki imekamatwa kwa bwana Rashidi Kuli. Mtendaji akaamuru niachiwe huru, mpaka dakika hii mjomba sijaona nuru. Usipagawe, usichachawe, nenda taratibu, kapanga manani. Usipagawe, usichachawe, utapata jibu, yote ni mitihani. Usipagawe, usichachawe, nenda taratibu, kapanga manani. Usipagawe, usichachawe, utapata jibu, yote ni mitihani. Ujue kuna jambo mkubwa anapolia, bado nawasimulia mtihani uliofuatia. Niliposikia bomoa bomoa, bongo imetulia, nikarudi mjini nikafungua kibanda, nikawa nauza karanga pia kacha na shanga, na kila jioni nikawa na wabana ganja. Kama mwezi ukapita bila vita na visa, nikajua kabisa vurugu zimekwisha, wala sikuamini. Asubuhi moja nafika Tubolini, nakuta wagambo wakiwa kama 20 wakimwaga vitu chini, hata kibanda changu walisha kipiga pini. Nikawavamia, nilichoambulia virungu na mateke, nikaangushwa chini wakaziona kete. Mjomba kituoni, Msimbazi ubaoni, na pingu zangu mkononi. Kesi zangu mbili zilizonikabili mahakamani nikakiri, dhamana kwa Nashiri ikawa kitendawili. Mabusu nkasubiri nini kitachojiri, mwanzo ulikuwa moko, sasa ni nekta kamili. Siku ya hukumu jamaa zangu wote walipata fununu, kabla sijanyoa Pala kaja kunitoa pamoja na G, wote waliniokoa wakasema usijali, hiyo mitihani geuze kuwa mistari, ukishatulia uandike pini kali. Wala si uongo mjomba, sasa fadhali na nuru inanijia japokuwa kwa mbali, kwa mbali. Aya, usipagawe, usichachawe, nenda taratibu, kapanga manani. Usipagawe, usichachawe, utapata jibu, yote ni mitihani. Usipagawe, usichachawe, nenda taratibu, kapanga manani. Usipagawe, usichachawe, utapata jibu, yote ni mitihani. Ndiyo, mitihani ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Hakuna mtihani ambao hauna majibu. Tuifanye, majibu yapo tu. Mitihani.